This is Swahili Reaction in Switzerland. Right now we are in Zurich, Bellevue. Kuna mambo yametokea kwenye mitandao ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusu Konde Boy kujitoa Wasafi. Kulia kwangu hapa na dadangu Konde Gengi mwenyewe. Eh, bwana, unazungumziaje issue ya Harmonize kujitoa Wasafi?
Ah, lakini mimi sio Konde Genge kwa sababu mimi na support mziki tu mzuri, kitu cha kwanza, kwa sababu katika watu ambao mimi na support sio tu maneno, yani mimi na album za Diamond ya kwanza na ya pili nimenunua Bongo, nimekuja nayo. Yani ni mtu ambaye na support mziki wa mtu, lakini sina makundi, napenda kila mwanamuziki nampenda. Na kitu cha pili kuhusu Konde Boy kutoka, mi sioni tatizo, kwa sababu kama imefika kipindi mtu amekuwa sehemu fulani anatakiwa asimame. Hata mimi nilikuwa nikaolewa, niko na familia yangu, sipo tena nyumbani na wazazi. Kwa hiyo hata yeye amekuwa ame move on, afanye vitu vingine. Na pia uzuri kwamba sisi tunaoangalia jamii, atawainua wengine, atatafuta meneja, atamlipa, atakuwa dereva mpya. Unajua kuna watu watapata ajira na nafasi yake atapata wengine, na hivyo jamii sisi vijana tu wengine watapata ajira.
Okay. Unachukuliaje swala lake la kutoka? Atashuka kimziki ama atazidi kuwa juu?
Yaani kushuka kimziki siwezi kufikiria, kwa sababu kitu cha kwanza kinamfanya mtu akae kwenye mziki, ana bidii, ana juhudi, anafanya kazi. Umenielewa? Na hizi kazi anazozifanya zote sisi tunaziangalia huko kwenye mitandao, watu wanapita wanaangalia. Kwa hiyo anapata pasenti yake kwenye YouTube, kwenye Spotify, kwenye sijui mitandao yote, iCloud yote ambayo kuna mziki wake, platform zote anapata, au sio? Anashukaje yani kwamba atashuka kwa kuimba au kwa kipesa? Yani hapo sielewi. Kuimba anajua kuimba, anajua kuandika, studio anayo nyumbani.
Lakini watu wanavyosema kwamba Wasafi kama Wasafi wanaibeba WCB nzima. Sasa kutoka kwake atashuka kimziki kulingana
Sio kweli. Kwa sababu zamani walikuwa wanaibeba kwa sababu walikuwa wanategemea radio. Umenielewa? Hata Diamond alikuwa anategemea radio Clouds sijui nani nani. Lakini siku hizi hata asipopeleka nyimbo yake radio, hii nyimbo sijamsikia Harmonize ametoa nyimbo mpya kama ushaisikia. Mimi nimeiangalia karibu mara 4. Sijaiona imewekwa kwenye, sijamuona kapeleka radio, sijaona interview ya radio. Lakini hii nyimbo ukiangalia ina views wangapi kwenye tuchukulie YouTube, Spotify. Wakina sisi tunapiga muziki kila siku Spotify. Sio wengine hatupendi YouTube matangazo. Tunakula muziki wa Spotify. Unajua? Kwa hiyo anashukaje yani hapo? Mimi sielewi.
Upande wangu kujitoa kwake, yani kuposti ile nyimbo mashabiki wanaangalia kwanza. Huyu mtu kutoka Wasafi pale, kitu atakachokitoa kitakuwa ushubwada ama kitakuwa ndicho chenyewe, yani cha kweli. Ndio maana watu wanaenda kuangalia.
Kwa sababu yani tatizo liko moja. Kama ingekuwa kama kuna mtu pale ana sikio lake. Yaani kama pale wana mtu wa music hearing, yani wewe ndo anasikiliza kwamba mtu akitoa mwimbo lazima yeye ausikilize. Lakini naona Wasafi hakuna huyo mtu, kwa sababu kuna nyimbo nyingi za kijinga zimetoka hapa. Yaani maneno yake ukiyasikiliza kama uko na ndugu yako mnasikiza mwimbo unaweza ukageuka pembeni.